Karibu Tuzo Online.
Unaweza ukajionea nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya matokeo ya Young Africans dhidi ya Club Africain, mashabiki wa Simba wakiwa wanashangilia na kufurahia kile ambacho kimetokea hapa Benjamin Mkapa. Nadhani wengi wao ni wakiwa wamevalia uzi wa Simba wakiwa bado wanafurahia kile ambacho kimetokea. Young Africans kuweza kupoteza ama kuweza kulazimisha sare bila kufungana dhidi ya Club Africain, matokeo ambayo watu wengi sana yamewaumiza haswa wana Yanga baada ya kile ambacho kimetokea hapa. Huenda ikawa ni safari ya Young Africans imeishia hapa ama vipi? Wacha tusubiri tukaone kile ambacho kitakachoenda kutokea kule Tunisia, kwa sababu bado nafasi ya Yanga ipo, mechi bado haijaisha. Dakika 90 za nyumbani zimemalizika, bado dakika 90 za ugenini ambazo zitakwenda kuchezwa tarehe 9 kule nchini Tunisia, na hicho ndicho ambacho unaweza ukakiona hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Rangi zimetawala ni nyekundu na nyeupe. Unaweza ukajiuliza ilikuwaje, lakini ndivyo matokeo ya mpira wa miguu ilivyo, na hao ndio watani wa jadi. Mmoja anavyoweza kufanya vibaya, basi mmoja na kwake ni furaha, na huyo ni moja ya warembo ambao wanashangilia. Mambo, uko poa?
Poa! Tupo poa.
Mambo anasemaje?
Mambo freshi.
Unafurahia, unafurahia kweli kweli.
Walikuwa wanaongea Yanga kama mandonga, ukipigwa amepigwa, ukipigwa amepigwa. Safari yao imeisha.
Kwa hiyo unasema
Yanga kama mandonga, ukipigwa amepigwa, ukipigwa amepigwa. Kwa hiyo safari yao tarehe 9 ndio imeisha.
mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Monica. Naitwa Monica.
Naona unashangilia kweli kweli.
Sana, nafurahia sana.
Uzalendo uko wapi sasa?
Hakuna uzalendo hapa.
Kwa nini?
Hakuna. Hamna uzalendo hapa.
Au mnaumia nani bitani yao?
Hatuna, hakuna kuumia nao. Yanga hana kitu.
Nafasi yao ya kufuzu unaiona wapi?
Ana nafasi ya kufuzu huyo, kashapotea huyo, kashapoteza ramani huyo.
Bana. Neno moja kwao.
Na hapa pole sana, wajipange upya.
Sawa. Bana, hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukajionea hali jinsi ambavyo ilivyo kwa sasa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa nje, ambapo mashabiki wa Simba wakiendelea kufurahia na kuweza kusherekea kile ambacho kimetokea hapa baada ya matokeo ya Young Africans dhidi ya Klabu Africain. Kwa juu hapo zogo kubwa kweli kweli, furaha kubwa kweli kweli, wananchi hawaamini kile kilichotokea, lakini ndivyo ambavyo ya Young Africans kuweza kushindwa kupata ushindi katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kuweza kutamatisha sare ya goli ya kutokufungana dhidi ya, na hilo ni gari la Club Africain, na anafanya kama Fiston Kalala Mayele akiwamaanisha kwamba bado anawapenda, lakini ndivyo ambavyo kimetokea. Sijajua wanafurahia nini, lakini huenda kile ambacho wanajua kitakwenda kufanyika Tunisia ndicho ambacho kinawafanya waendelee kufurahia, kwa sababu mcheza kwao hutunzwa, lakini anayecheza nyumbani pia anafarijika. Kwa nyumbani ni nyumbani, huwezi kujua kipi naona wanaendelea kutetema kwenye gari. Sijajua ni kipi ambacho kinafanya wateteme, kwa sababu huenda matokeo haya kwao yana faida, licha ya kwamba Young Africans bado ana nafasi ya kuweza kufanya vizuri. Mashabiki hawaamini ambacho kimetokea hapa, lakini mashabiki pia bado nyuso zao hazina furaha, wengi wao wakionyeshana kwamba bado hawana imani tena kuhakikisha kwamba wanaweza kufuzu katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yote kwa yote, mimi ni Mr. PR presenter mwenye sauti pekee kuhakikisha kwamba muda wote niko na energy ya kutosha. Twende hapo tuone kitu gani ambacho kinafanyika hapa. Lakini mashabiki wa Simba wakionekana kabisa kwamba wanafurahia kile bwana Simba Simba imetawala. Simba Simba imetawala. Ni sauti ya Simba, Simba imetawala, kama ambavyo unaweza kusikia mashabiki hao wakiweza kulishangilia gari la Simba, gari la Klabu Africain kumradhi. Na hivyo ndivyo ambavyo unavyoweza kusikia ni Simba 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 Simba. Bila shaka hao ndio watani wa jadi bwana. Mmoja anapofanya vibaya, mwingine basi anafurahia. Mmoja anapofanya vizuri, mwingine anafurahi. Bwana, inakuwaje mzee?
Safi baba.
Bwana, una energy ya ajabu sana.
Una ndugu yangu kama kawaida. Haya.
Bwana, una energy ya hatari.
Kaka, adui mwombe njaa ndugu yangu. Adui mwombe njaa. Yaani ukiona wewe adui yako mwombe njaa, huyo sio adui yako ndugu yangu. Ukiwa adui yako yoyote mwombe njaa.
Yaani unatamani kulia.
Na kaka, toka hiyo inaitwa toka nkae. Inaitwa toka nkae, shughuli ndio imeisha. Yaani wakifika kule sisi viongozi tunapanda farasi, tunakuwa tunazunguka mule Tunisia mule. Sisi viongozi tunaachia wachezaji wamalize shughuli.
Sasa unadhani Wamefeli wapi?
Kaka, mimi nakwambiaje? Watani washazoea bahasha. Watani kama hakuna bahasha mpira hakuna. Yaani bahasha kwenye 25 mtu katia kwenye 18 ndio mpira wao. Lakini mpira bila bahasha, tushindane nguvu, tushindane football. Watani hamna kitu. Si umeona kaka leo hapa wako nyumbani lakini kama wako ugenini hawana chochote watu kifanya. Yani sijawaelewa hata kidogo yani. Yaani Waarabu waliko ugenini lakini kama vile wako nyumbani. Wao unafikiria wakenda Tunisia kuna kazi gani tena? Shughuli imeisha.
Kwani Yanga kwa nini wasije kwenu kuiga jinsi ya kutumia Benjamin Mkapa?
Jeuri. Sio kama hajui, kama sisi tumwazidi. Jeuri.
Jeuri.
Jeuri. Jeuri ndugu yangu.
Bwana.
Yaani sio kama hajui kama sisi tumwazidi. Sisi tumwazidi mbali sana. Yaani sisi tumwazidi tuko mbali. Yaani tuko hivi. Ila jeuri. Jeuri.
Nimeona jamaa wakawa wanashangilia hapo kama Mayele, wengine kama Sako.
Ziaki. Hawana ziaki.
Wanasema kwamba mnaumia kwa sababu ya unbeaten yao.
Na leo tumewapiga makofi pia. Hata leo hawajafungwa, kwani wamefungwa? Hajafungwa, lakini sisi Waarabu tunajua wakija kule, aya, namna hii. Wenye kona 6, dakika 30 kadi nyekundu 2, shughuli imeisha. Tunalala tu vitumbo juu.
Kwa hiyo maji na mafuta vimeanza kujitenga kimataifa.
Mapema, mapema sana. Kaka, mimi nilisema toka muda. Nilisema toka muda kama sipoiga, wasipoiga, kama hajatuiga, hawatoboi. Mimi nilijua.
Ulijua?
Hawatoboi. Hawatoboi, na hawatoboi kweli. Wametoka kule nani Sudani wametandikwa, sema moja moja ngoma Lupaso kule ameenda kuchezea chambuzi dakika 15 shughuli imelala. Kaka, kwa jamaa jinsi ninavyowajua. Kwao Waarabu ninavyowajua mimi Waarabu.
Au unavyojua wewe?
Kwa Waarabu.
Au ni kwi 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 kwi?
Yaani kaka. Yaani kaka. Shughuli maisha.
Aliyekukuta wewe miaka ya nyuma.
Kaka, sisi tulikuwa tunajijua. Sisi tulijijua kama sisi bado tukatulia, tukamwambia babla, we kazi yako nenda kajifunze. Na of course kajifunza. Umeona shughuli ya Simba sasa hivi. Shughuli ya Simba sasa kaka ya moto. Kaka, kwa Simba ile aje Barcelona, aje Manchester United, kwa vile walivyokuwa bovu, hawatoboi. Hawatoboi.
Juzi Simba mlisema mmecheza pira kwikwi, pira Zuchu. Leo Yanga mmecheza pira gani?
Kaka, ili bila Kayumba naona ili. Kayumba ili.
Walifeli wapi leo?
Nani?
Walifeli wapi?
Yaani Yanga. Yanga sio kufeli kaka, mipango hawana. Nimekwambia toka muda. Yanga bila bahasha hakuna mpira. Yaani Yanga ili washinde. Nisikilize kwanza. Yanga ili washinde lazima kuwe na bahasha ndogo ndogo kidogo ya Lazimeni. Lazima kuwe na bahasha nyingine ndogo ndogo kidogo ya Lazimeni. Alafu kuwe na bahasha iliyonona ya refa. Bila hivyo shughuli hakuna. Yaani Yanga hawana timu ya kumfunga mtu kimataifa, hawana. Umeelewa? Yanga kumfunga mtu kimataifa hawana, na kocha wao pia ana gundu. Kocha wao ana magundu mashindano.
Lakini ana kisipati cha hapa. Kisipati cha hapa anacho.
Mchumati wapi? Alitukuta hajakaa vizuri tu. Kaka, kocha wao akichukua ubingwa mwaka huu wa ligi kuu. Nilisema hivi, Yanga mwaka huu akichukua ubingwa wa ligi kuu, utanikuta VIPB pale, njoo nitembwa. Tena njoo nitembwa ukisema we. Yanga akichukua ubingwa wa ligi kuu, njoo nitembwa pale VIPB, wachukui. Washaanza kupoteana. Sasa kama makocha wenyewe hawapatani, kuna nini fikiri yako? Yaani sasa Mgunda na Matola wasipatani, wewe unafikiri kuna nini? Sisi tunakunya passion tu, tunashushia.
Wanasafiri tarehe 9 kule Tunisia na kwenda kurusha karata yao ya mwisho.
Sisi of course Waarabu tunawasubiri na wakija kama kawaida yetu.